Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa katika jibu la msingi la serikali kwenye swala la pembejeo tunakiri kwamba moja ya sababu ya kupanda na kuongezeka kwa gharama ni kwa sababu pembejeo hizi zinaagizwa kutoka nje. Katika ilani ya uchaguzi ya CCM, katika mpango wa serikali kulikuwa na ujenzi wa kiwanda cha mbolea Kilwa mkoani Lindi. Serikali imefikia wapi kukamilisha ahadi hii ya ilani ya uchaguzi ili kusaidia upatikanaji wa pembejeo?
Asante. Jibu kwa swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri, Waziri mwenyewe Mheshimiwa Mgumba. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nichukue nafasi hii kumpongeza naibu waziri kwa majibu mazuri. Naomba nijibu kidogo swali la nyongeza la Mheshimiwa Nape kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi tuliweka ahadi ya kuhakikisha kwamba tunajenga kiwanda cha kuzalisha mbolea pale Kilwa. Naomba nimhakikishie tu kwamba hatua za ujenzi wa kiwanda hicho tuko katika hali nzuri sana. Mpaka sasa hivi wiki mbili zilizopita wataalamu kutoka Pakistani, Ujerumani na Morocco wamekuja kwa ajili ya kuangalia na kufanya tathmini ya mwisho na kufanya mazungumzo na serikali ili kuhakikisha kwamba kiwanda hiki cha mbolea kinajengwa. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba baada ya muda mfupi kiwanda hiki kitaanza kujengwa sambamba na maeneo mengine ya viwanda ambavyo vitajengwa ili kuweza kupunguza gharama za pembejeo hapa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Asante sana.